Maelekezo yazingatiwe washikaji zangu. Ukipita mitandaoni kuna bibi ambaye ana trend akiwa anaimba sana.
Yaani kuna kuimba sasa yeye anaimba sana.
Na kuimba sana. Good news ni kwamba nimegundua jana ndo nimekutana na video yake, and by the way, with all due respect, nikasema sasa bora kumbe PB tulianza na kamchongo waka Kituga sasa kuja kuchafua hali ya hewa hapa.
Yeah. Imagine. Noma.
Kasa kumbe tunalandana, tunalandana.
Biti ile ile.
Ina make sense zaidi, yeah.
Bibi Lydia bwana anakiwasha sana, anaimba sana.
Sana.
Lakini huwezi amini ukiambiwa Mwenyezi Mungu ana mipango yake, inabidi wewe unaelewa, kwa sababu sio kwamba Mwenyezi Mungu huwa asikii kilio chako, sio kwamba Mwenyezi Mungu asikii unalilia nini au vipi, kwa sababu bibia ni moja ya watu ambao wamepambana sana kupambania kipaji chake cha kuimba.
Mwe mnaelewa. Mwe mnaelewa. No.
Kashaenda kwenye mashindano yale ya kina Madam Rita, kashaenda sana kwenye mashindano mbalimbali, achilia mbali ya kuwepo kwenye mashindano ya kina Madam Rita nayoyaongelea, lakini huko kote haikumfanya yeye aonekane yeye ni noma, wa Tanzania wamuone yeye hatari.
Yeah, kutafuta vipaji, yeah. Lakini sehemu moja tu.
TikTok.
Kashaimba sana TikTok huko, lakini kaanza kuimba tu yani kimasiala masiala, anasimulia story kupitia ngoma za watu.
TikTok peke yake. Alivyoichapa ile tuna siku tatu toka tumeachana. Unafahamu tumeachana sasa wanavyoziweka.
Yeah.
Yaani juzi kuwa mke no maana nusu ile story unayo. Ile story alikuwa anatusimulia ya kaka yake.
Mnataka muisikie?
Ile tuambie kama tunamzungumzia Lydia mwenyewe ndio huyo. Unajua kuna majina mengine mpaka uonyeshe hicho kwa nakifanya.
Sije.
Lydia.
Wasjakajua tunaongelea Lydia Tajiri.
Wasije wakajua Lydia tajiri. Ambaye ni Miss We Have It All. Unajua zile.
Kumbe Lydia classmate kabisa.
Kumbe sio Lydia Garabusa.
Ni classmate wako? Nawe ushapata classmate.
Yeah, tutajua baadaye. Ah, kabisa.
Classmate gani?
Wewe kwako Mbappe. Lydia kumbe classmate wa Piwa.
Classmate yake wapi bwana Piwa? Mbona unajiongeza brother?
Oya. Mbona hutaki?
Mbona unajiongeza? Kaka, mbona umechangamka hivyo? Hebu tumsikie Lydia.
Kakangu amekimbilia kuoa, nikaenda kwenye harusi nikaimba, Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamupatia msaidizi wa kufanana naye. Kakangu naye ana mbwembwe, kamsifia pale mke wake, oh. Nimewaona warembo wengi, ila huyu mke wangu amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi, ila huyu mke wangu amewazidi wote. Basi mamake naye pale akatoa akamwambia, ya wawile mapenzi, ya wawile mapenzi, usisikize maneno maneno atakuumiza. Nikaa wiki tu ananipigia simu ananiambia, nataka nipate lao nafasi hii nipate kusema nawe kidogo. Ah, mama moyo ninaumia. Nikamwambia nini shida? Akaniambia niwezi amini dada, tuna siku tatu toka tumeachana, yani juzi kuamkia jana, yani hata wiki haijaisha, kinachonsikitisha tayari ameshapata bwana wewe, alafu hawazi aonyeshi dalili ya macho. Nikamwambia tulia kaka, sikia, twanga ugali pandisha weka ya samaki, ni katikati ya Januari, haribu jina jenga mwili. Sasa hivi ashachangamka, sasa hivi anapiga tu abelala na beleli, sijui kitu gani uko na mazila mwina. Ah.
Tia Januari kabisa kati kati.
Hii ni talanta.
Bwana
Nimemsikia Bahati Bukuku hapo.
Hii ni
ni talanta.
Hii ni talanta.
talanta, sio kipaji. Hii ni talanta.
Kwa tofauti kipaji na talanta. Ni nini?
Kipaji kila mtu anacho, lakini tunachagua mmoja ambaye ndo tunataka tuondoke naye. Ndio maana hata shule kuna wale tunafaulu wote, lakini kuna anayepelekwa kipaji maalum.
Koi talanta. Okay.
Kwa talanta ni huyo mtu mbobevu, yani yeye ndo kila kitu sasa, yani kamaliza.
Ni zaidi ya kipaji.
Gifted from God, sio?
Si ndio?
Zawadi kutoka kwa Mungu straight, yeah.
Hivi umesikia na wewe? Yani hata
Ewa.
Hatumii nguvu hapo.
anatumia.
Hatumii nguvu kubwa.
Anatumia kaka.
Lakini sio nguvu kubwa.
Anatumia.
Tofauti na wasanii wako wale.
Kama anatumia kaka, na wewe jilaksishe afu chapa hiyo.
Eh?
Classmate wako hatumii nguvu.
Simaanishi kwamba hatumii nguvu kwamba kufanya hicho anachokifanya, ila hatumii nguvu kubwa, maana yangu ndio hiyo.
Yani hata
Yeah.
Mungu alipomuumba Adamu. Mimi mbona kama na mimi situmii nguvu lakini nimepatia.
Iko flexible.
mlipe, mlipe. Mlipe. Tuondoke.
Akumwacha awe peke yake.
Akamfanyia msaidizi. Si mbona sasa tumia nguvu?
Amna maji ya Kilimanjaro hapo tupoze koo.
Lakini huyo alikuwa ongeongei sana. Mbona wewe una vituo vingi lakini kwa nini usiimbe tujue moja?
Kufanana naye. Na alikuwa anasimulia na yeye alikuwa anasimulia kaka yake.
Na wewe simulia kakako.
Kumsifia kote kakake, baadaye akamshinda. Akaomba nafasi kidogo.
Sema kamfezesha sana kakake.
Naomba nipate leo nafasi eh?
Kamfezesha sana kakake.
Kwa nini?
Si kwamba kumbe kakake aliachwa jamani. Alioa mtu mwanamke ambaye amekaa naye siku tatu tu, kashapata bwana.
Lakini sasa hivi kakake ana enjoy.
Kaka yake atakuwa amelia vipi, akaambiwa basi songa tu ugali.
Sasa hivi kaka ka enjoy, amechangamka. Bere bere.
Si ndio?
Noma.
Shout sana kwa Lydia, shout sana kwa kipaji alichonacho. Mitandao sometimes inasaidia kama hivi.
Yeah.
Good news, Mwenyezi Mungu akiamua siku yako ya kutoboa iwe lini itakuwa.
Inategemea na unaitumiaje.
Ndio maana tulikubaliana kwamba 2025 fanya mambo yako, asikushauri mtu.
Yeah.
Wewe kama unajua una kipaji cha kuimba, imba sana, asikuingilie mtu. Huwezi jua kama ndo leo. Imagine tu tarehe 2 ya mwaka 2025 Lydia huyo.
Kachomoka.
Eti Lydia huyo.
Lydia huyo. Atake nini tena? Nenge nini Lydia? Nenge nini?
Nimeona issue ya Mbosso pia eh? No.
Mbosso bana alichukua hiyo video clip akashare kupitia mitandao yake ya kijamii au vibana. Ilikuwa ni Instagram, if I'm not mistaken,
It's a story eh.
Yeah.
Insta story aliweka pale na kuomba watu wamsaidie mawasiliano ya Lydia ili wafanye naye kitu. Na maana kaona kitu. Hajatumia hata nguvu kama ulivyosema, katumia nguvu lakini kidogo.
So ya ziada.
Lydia unajua zile kumpata Mbosso kwenye collab yako sio kitu kidogo, afu yeye ndo anaomba
Yeah.
Si ndio?
yani.
Sasa wakati tunapiga piga story, unajua kuna baba ya muziki Tanzania, kama mwana waanzilishi wa asisi. Tulikuwa tunapiga story, nilikuwa napiga story na Taji Liundi pia kuhusiana na hii issue na hii kipaji kipi ambacho watu wamekiona, ndio kama wanakizingatia hivi.
Sema sema.
Na nikaona pia comment yake kwenye Instagram, kwenye moja kati ya pages ambazo zimepost hii clip.
Hii clip ya.
Sasa Taji unajua aliandika kitu gani? Kitu ambacho kilinishangaza ikafanya nimtafute nipige naye story kidogo. Akasema kwamba huku Bongo Flava akinusa tu kuna wachawi. Akaweka emoji za kucheka pale. Akasema amwimbie Mungu, matamasha kibao tu yapo ataishi.
Na kitu ambacho hamkijui pia, huyu Lydia yeye ni msanii wa gospel.
Umemtaje Lydia?
Yani Lydia, watu wake Lydia.
Ah, okay.
Haya, huyu Lydia yeye ni msanii wa gospel. Lydia.
Asante.
So Lydia ni msanii wa gospel.
Yeah.
Na anamwimbia Mungu, ana praise na kuworship kwenye makanisa fulani fulani vya mambo ya praise na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo Taji Liundi yeye alichokizungumza ndicho ambacho anachokifanya.
Amecomment hichi. Anamuona huko zaidi. So asiingia kwenye Bongo Flava kabisa na tayari ameshapata mwaliko wa Mbosso Khan.
Mbona Barnaba kafanya na Sayuni, eti Sayuni anaitwa nani namba Joel Lwaga.
Inakuwaje?
Fresh, inawezekana.
Tumsikie Taji alikuwa anamaanisha nini kucomment hivyo bana.
Ya, nimeona clip ya Lydia inazunguka sana, naona tayari anapendwa sana huyo kwenye haswa TikTok huko. Lakini pia nimemfollow na nimeona kwamba yupo kwenye majukwaa ya Injili na anashiriki na wasanii maarufu. Sasa ni imani yangu kwamba atapata mafanikio au manufaa zaidi akiwa akifocus huko. Huo mziki wa Injili kwa sasa upo juu mno, nadhani hata unataka kuizidi Bongo Flava kiasi. Na kwa nini nasema asije kwenye Bongo Flava? Nimeandika kwamba kuna uchawi kwenye Bongo Flava, namaanisha kwamba mambo kadhaa. Moja, ushindani haukaribishwi, watu wanabana sana. Ili kutoboa wanahitaji naye atoboke. Atakutana na mafisi ambao watamtaka yeye, sio sanaa yake. Inabidi awe mwangalifu sana anapochagua meneja. Kwa mfano, Bongo Flava kwa miaka kadhaa imebana na haikaribishi talents mpya. Mfano Fina kajitahidi sana, Api naona anafurukuta, lakini kwa upande wa mabinti mimi naamini kwamba bado ngoma ngumu sana. Sasa hivi namwangalia Rose Ndauka, atatuambia mwezi Machi kama kachoma ubani au la.
Mungu ali.
Maneno ya wakubwa.
That's Christina Shusho, ladies and gentlemen, brother and sisters.
Yeah.
Put
Yeah.
Na aloimba yule nimewaona warembo wengi ila huyu peke yake.
some respect to her.
Unajua ni nani? Bahati Bukuku amewazidi wote.
Bukuku eh.
Akachapa pia Slay.
Ile inaitwa zile anasema samaki sijui aliwe afanywe nini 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 nini.
Tuna siku tatu toka tumeachana.
Geuke papa na nini na vitu vingi, yes, yeah.
Inaitwa inauma eh.
Inauma
Inauma.
Yalawi.
Ah, inauma.
Yawe inauma.
Basi vijana wangu, basi basi basi.
Kaunganisha.
Basi vijana wangu,
Tung'oe makoo
Sema
naelewa kunuka makoo yenu.
kidogo.
classmate wako ana kitu.
Ya, umemsikia Taji? Taji amezungumza points kadhaa hivi. Anazungumza kwamba muziki wa Bongo Flava kwanza unabana, akiwa anaashiria kwamba hatupati talents mpya za kike. Ametoa mfano
Na ametolea mfano Fina.
Fina.
Anasema Fina amefurukuta we, lakini anaona bado. Hii kitu inaniumaga kila siku. Why? Kwa nini?
Anasema Rose Ndauka ikifika mwezi Machi kama mshumaa haujazima itakuwa noma.
Tutajua watatia ubani.
Kwa maana yake game ya upande wa watoto wa kike ina vitu shazi,
Ina changamoto kubwa sana.
Game ya Bongo Flava.
eh? Ina complications ni shazi.
Complications nyingi.
Anamtahadharisha kuhusiana na mafisi ambao hawapo pia kwenye game kama wadau.
Wachawi.